Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimu salihat wa ba'd. Ismi Yusuf Rimba min madrasatil Abul Qasim Islamia. Nimesimama mbele yenu ili kuwakumbusha juu ya umuhimu wa kutamka neno tukufu la la ilaha illa Allah, ya kwamba mwenye kulitamka neno hili kwa yakini, basi malipo yake ni makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Sababu itakuwa ikote sasa hivi. Naitaka niitume kwa YouTube. No.
Tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotuelezea faida ya neno hili. An Ubadata bin Samit radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ubadata kijana cha Samit, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee. Kala, akasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee yeye, man shahida, yule mwenye kushuhudia, an la ilaha illa Allah, ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammadan rasulullah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, harama Allahu alayhi nnar, Mwenyezi Mungu amemharamishia moto mtu huyu. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim. Tuangalie katika hadithi nyingine, an Muadhi radhiallahu anhu, kutoka kwa Muadhi radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, kala, akasema kala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee yeye, man kana akhiru kalami, yule ambaye kwamba maneno yake ya mwisho la ilaha illa Allah yatakuwa ni la ilaha illa Allah, dakhala aljannat, ataingia peponi. Rawahu Abu Daud, hadithi hii imepokewa na Imamu Abu Daud. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.